Mwizi wewe. Hey! Ah, jamani, macho yangu naota. Ah, wanangu hao. Ah, na ugeni leo. Cheko cheko cheko. Eh, karibuni jamani. Ah, karibuni wanangu. Karibuni sana. Karibuni ndani. Ah, swadida kabisa. Marhaba. Karibuni ndani. Twende ndani. Eh, jamani.
Mayasa. Mbona mama ametuangalia sana?
Mimi nashangaa tu huku sijui wapoje. Yaani baba mzima anamwamkia afuata itikii.
Wewe niteke maji tuondoke.
Ah, sio mambo yetu. Tupe tu maji hapa tuondoke.
Katika siku mliopika, leo mmepika. Meshazoea kila siku nakuta vidagaa vinaelea tu ndani ya bahari. Lakini leo dagaa wanaelea kwenye nazi. Eh, swadida.
Baba,
Mhm.
leo tulivyoenda kisimani, kuna mbaba tulimsalimia lakini amekataa kuitikia.
Eh, achana leo. Watu huku ndo walivyo. Nyozoeni tu. Watu huku ndo walivyo. Visura vyao vichachu. Wanatisha. Achana nao. Ndio anakuangalia na kudharau dharau na achana naye. Sawa mama? Eh, wazoeni tu. Haya maisha. Mimi nataka nyie, sawa? Msome vizuri. Mkishasoma muje muwe kama mawaziri, wabunge wa hapa kijijini, mwabadilishe watu. Kwa sababu nyie mkishaleta maendeleo watu wanabadilika. Mkaleta elimu huku watu wanafundishwa, wanaelewa. Someni jamani, elimu ndio ufunguo wa maisha. Sawa? Eh, shauri yenu. Sisi tunajuta. Mimi najuta kweli kweli, mwalimu wangu wa mahesabu nilikuwa namchaga makofi. Kila nikifikiria naona kama nimefeli, nimebugi. Sasa hivi ndo najua uchungu wa shule. Kuleni jamani, kuleni.
Boka, nataka nikuagize uende kunichunguzia yule mabinti ni watoto wa nani, maana wamenivutia tena yule mmoja.
Naam. Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi.
Tena uifanyie haraka, ukinizingua mwenyewe unanijua.
Sawa.
Nenda.
Sawa mkuu, heshima yako mkuu.
Mchawi mwenye mwanya, ninakuaminia sana, ndiyo maana nakutumatuma. Sasa nataka nikuagize, kamwambie Bimoza nataka nionane naye pale tunapoonana. Sijui umenielewa?
Sawa mkuu, kwa kuwa umeniteua mimi mchawi mwenye mwanya, nitaifanya hiyo kazi.
Na ukizingua nitakuzingua kama kawaida yangu, huwa sibahatishi kuwapelekea watu moto sekunde tu. Si umenielewa?
Sawa mkuu.
Bimoza, ukitaka nifanikishe jambo lako, nataka unilipe.
Sawa, nimekuelewa. Kiasi gani sasa?
Sitaki hela, ila nimeona mabinti zako wawili wa wale kakako, mmoja hapo nimedata naye yule, nataka niruke naye.
Haiwezekani kwa sababu wale mbona bado wanasoma.
Kwa hiyo jambo lako niliache kama lilivyo, si ndio? Siwezi kukusaidia bila malipo. Nipe nikupe. Ndiyo maana nataka lile toto ili tuweze kwenda sawa. Wewe nakupa na wewe unanipa. Maana nikikutaka wewe itakuwa haiwezekani, hatuendani mimi na wewe. Ila lile toto nikiona kabisa linafaa kuwa na mimi. Kwa hiyo unataka au hutaki nifanikishe jambo lako? Maana sikulazimishi.
Yupi sasa kati ya wale?
Kweli yule kama maji ya kunde hivi, afu ana kidomo kizuri hivi, unaweza hata ukapiga hata kiss. Kale ndo kananivutia, maana nilivyokiona tu macho alinitoka. Kale ndo nakataka mimi. Kana kadomo kadogo dogo hivi.
Aha, Fatuma.
Nahisi atakuwa huyo huyo, maana majina mimi siyafahamu.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Sasa ujitahidi basi usije kuniangusha. Na uniangushi mimi, unajiangusha wewe mwenyewe. Na kama hujafanikisha basi utaishi kama mfungwa ndani ya gereza. Manake utoishi kama mkuruti. Sasa upo tayari kuishi kama kuruti au upo tayari kuishi ukiwa na vyeo ili uheshimike? Hiyo kazi ni ya kwako. Sio, umeelewa Bimoza?
Sawa, nimekuelewa.
Nakutakia kazi njema.
Kaka, kama nilivyokuambia, watoto wale washarudi sasa hivi, wanatakiwa waolewe. Kwa sababu kwenye masomo pale ukiangalia sasa hivi washasoma, ishatosha. Sasa hivi wanatakiwa waolewe kakaangu.
Swala la kuolewa hakuna. Labda tu nikwambie, sawa? Eh? Swala la kuolewa wale hapana. Sasa hivi dunia imechangamka. Eh? Wale wanaweza wakasoma baadaye wakaja kuwa marais. Tunakula hela. Nakuwa napiga simu tu. Nimekwama. 50,000. Mambo hayaendi laki. Mwanamke ndo tegemezi sasa hivi. Waache wasome vizuri, wamalize. Wale viongozi bwana, wale wana akili, kuna majinias na mashetanias. Wale majinias wana akili kweli kweli. Wache wasome. Haolewi mtu.
Achana na habari hizo kakaangu. Hayo mambo hayo achana nayo. Unafikiri mtoto wa kike anasoma anafika wapi? Eh? Hata wakisoma wale hawawezi kufika mbali. We acha kaka, watoto waolewe. Wameshakuwa wale.
We shida yako nini? Shida yako hela ya mahari. Kama shida yako hela ya mahari, wewe nenda kauze figo. Sawa, shida yako si hela tu. Kauze figo, kaa na hela. Kula, wacha watoto wasome. Wacha wasome.
Yaani habari zako hujaacha tu.
Wacha watoto wasome.
Eh? Yaani wewe kaka, yaani
Wacha watoto wasome. Wacha watoto wasome.
Wale wa kuolewa.
Sitaki kujua. Wacha wasome.
Yaani wewe wa mwisho kweli.
Wacha watoto wasome.
Wewe wa mwisho kweli wewe.
Unaweza ukaenda, wacha wasome. Wacha wasome. Usichefue.
Wache wasome. Mimi pale naona viongozi kabisa, naona Mama Tulia yule, Mama Tulia Ackson. Eh? Namuona kabisa Mama Samia Suluhu. Mwe, alafu wakatishe masomo. We, wacha wasome. Wacha wasome.
Yaani wewe wa mwisho, mambo yako kama mzee wewe, sijui ukoje.
Wacha watoto wasome.
Yaani unasema kabisa waache watoto wasome. Wanasoma mpaka wapi sasa? Unafikiri watoto wa kike wanafika mbali na wewe? Mimi nishakwambia waolewe.
Wacha watoto wasome. Wacha watoto wasome.
Ngoja mimi niondoke zangu.
Yaani wewe hujasoma, unaonekana wenyewe wasisome waolewe. Eh, labda olewi mtu. Shule ndo kila kitu.
Sasa wanangu, mimi naona bwana niishie hapa, nisifike mbali. Si mnajua hali ya mama, haitakiwi nikae naye mbali, inabidi mimi niwe naye karibu, nimsaidie saidie kazi.
Ah, sawa mdogo.
Ila na nyie ndugu zangu, msiwe mnatusahau sana huko mjini, yaani hata mara moja moja kuja kutuona sio mbaya. Hata siku moja mkija, mama mdogo, tumekuja kukubeba twende wote mjini, mimi nitafurahi mwenzenu, maana sijawahi kufika mimi. Nasikia kuna majumba makubwa mwenzenu sijawahi kuyaona, sijui hata yakoje, hata sielewi. Hata siku nikisema nimefika pale pa, sijui kwanza nitafanyaje.
Sawa mama mdogo, tutakuchukua siku kaone hayo majumba makubwa.
Kweli?
Kweli.
Siku nitakayofanya nimefika tu pale kuona yale majumba makubwa, mwenzenu nitafurahi. Na mimi nikija huko nitahadisia kwamba kuna mimi nimeona hiki, nimeona hiki, kama mnavyotuhadisia nyie.
Sawa mama mdogo, basi ngoja si tuwai.
Aya, sawa.
Felisto, kutoka wapi?
Nimetoka kuwasindikiza wageni.
Ah, bora bwana, leo imekuwa siku njema sana kukutana mimi na wewe. Vipi kuhusiana na ile jibu langu?
Mimi sikutaki. Niongee lugha gani ili unielewe wewe? Hivi wewe kwani wewe kwa mwenyewe ukinkwelewa Mungu kila chinu chako ngago nkwelewa. Elewa japo hata kama kidogo. Mungu chinu cha kulonga. Siku kwenda, siku yani nchaka hata mpango nagwe.
Choni mbona kwa mkali nakatejua hadi chikitanganyila. Anikutamila diga lugha nawe kunitamila bwana nani jibu lako ni kwinga nago itegemea jibu lako likuwa iswano. Ambia dilo nayo kunifoka choni sikutanga mbuli yoni.
Ambia elewa nafolo kwamba nisha kulonga. Siku kwenda na siku kuhitaji katika maisha yangu gose.
Akino kife nacho kigamba eti kikunilema. Naye fanekana na mjelo naye afu kikunilemela choni kwanza. Lakini sio mbuli.